Sioni sababu ya kumtetea Mo Dewji, alishindwa kumchukua Pacome na Max Nzengeli. Ni maneno ya Alex Ngereza, ambapo kukiwa na vuguvugu la mashabiki wa klabu ya Simba kuweza kulalamikia baadhi ya viongozi kwa kutotekeleza majukumu yao ipasavyo, huku wakidai kwamba majukumu wanayotekeleza basi hayana manufaa kwa klabu yao na ndio maana haipati mafanikio makubwa kama ilivyo kwa vilabu vingine. Kwa mjibu wa Alex Ngereza, anadai kwamba sioni sababu kubwa ya kumtetea Mo Dewji kama kweli ana malengo makubwa na Simba, kwa nini anashindwa kusajili wachezaji wazuri kama ilivyo kwa Yanga? Kama kweli Mo Dewji anataka kuifanya Simba kuwa tishio, kwa nini anazidiwa kwenye deals na Yanga kisa fedha? Jiulize tu maswali kidogo, msiwe na mnalia na Mangungu kila siku. Alex Ngereza anaendelea, anadai kwamba Mo Dewji kashindwa kumsajili Doumbia na alikuwa chaguo la kwanza kwa Fadlu Davids na tayari amejiunga na Yanga na sasa hivi watamkosa tena Musa Balla Conte kwa sababu Yanga wameweka fedha yao maana kuliko ile ambayo wameweka Simba. Ukumbuke ndio Mo Dewji huyu huyu ambaye alishindwa kumchukua Pacome na Max Nzengeli ambao leo wanatamba na klabu ya Yanga. Punguzeni maneno, jaribuni kujiuliza maswali ya msingi. Inawezekana kweli Mangungu ana changamoto zake kama kiongozi, ila mtu wa fedha naye ni tatizo. Just imagine hata wachezaji waligoma kucheza dabi kisa wanadai fedha. Guys, fikirieni tena hili jambo, aliweza kuzungumza Alex Ngereza wakati akiwa anatia neno kutokana na vuguvugu ambalo wanamlaumu zaidi zaidi mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu kwa kudai kwamba amefeli kuiongoza timu hiyo, hivyo